Yona akazungumza kwamba wanaotaka kufungua kesi wamfungulie yeye. Unaona, kwa sababu yeye ndo ana ushahidi wote wa kutosha, na yale maneno ya kumwekea Lissu sijui sumu nini na nini ni Yona.
Yaani mimi
Unaona, ni Yona. Ushanifahamu? Kuwa mfungulie kesi, Yona akasema yuko tayari kufunguliwa yeye kesi.
kabisa.
Sasa hivi tunataka tuondoke kuwataki hawa jamaa kwa sababu tushajua wameshafeli, ila wakimchokoza rais na sisi tutazaa nao. Yaani Chadema wakimchokoza tu rais na sisi tunazaa nao. Tunazaa nao tena mchana kweupe na kiulalo ulalo, kwa kila njia sisi tutazaa nao.
Kiulalo ulalo.
Tunapozungumza tutazaa nao, tunazungumza katika njia zifuatazo. Wakitaja ama wakitukana mtu, sisi hatutatukana. Sisi tutatafuta njia njema ya kuweza kuzungumza ukweli. Wa bahati nzuri mimi nina kundi la watu waliokuwa Chadema, nina watu wasiopungua karibia 15. Na wote walikuwa ni watu hatari. Napozungumza walikuwa ni watu hatari, kwamba ni watu ambao hatari, sio hatari ya kuua, hapana. Walikuwa watu hatari ambao wanaijua Chadema in and out. Kama alivyokuwa Yona, kuna mwingine kajihifadhi kule, siwezi kumuonyesha sasa hivi, lakini kaeni attention, tunakuja na vipindi maalumu kuichambua. Wakisema waendelee kutujibu, ninawashusha hao watu. Kama Yona niliweza kumtafuta na nikampata, maana Yona yuko chini yangu, kaeni mkilijua hilo. Mimi ndo bosi wake. Hili ndo anasema ukweli.
Kabisa kabisa boss.
Ushanifahamu eh? Mkiendelea kutufuatilia kusema sio Yona kashasema mfungulieni yeye kesi.
Yeah.
Mimi ninawaahidi nitawashusha wengine ambao nyinyi hamwatarajii na vijana ambao mnaamini kwamba bado mpaka kesho mko nao. Sitoi hata thumni, ila hawa vijana ndio wanaolipenda taifa lao kama Joseph Yona, kama mimi Ahmed Kombo na wengineo. Najua wengine wakiletwa hapa mjadala utakuwa mkubwa zaidi. Sasa hatutaki kuyagusa hayo tena. Mimi nawaambia hayo sitaki kuyagusa tena kwa kuwa wameshatubu, hawataki wasimvuruge tena rais wetu, na sisi kama wamvurugi rais na serikali yetu hatutakuwa na time nao. Wao wajenge chama chao ili maisha yao yafanyeje, yaweze kuendelea, kwa sababu wana Watanzania ambao hawajui chochote, maskini wanaipenda tu Chadema, lakini hawajui kiundani Chadema ikoje. Kwa sababu unaambiwa kabla, na ni washauri tu wa Tanzania kwamba kabla haujaingia sehemu, kabla haujaingia kumlaumu mtu ama kumtetea mtu, unapaswa ufanye uchunguzi wa kina. Huyu ninayemtetea ni nani? Kama mimi Ahmed Kombo, kabla sijaanza kumtetea Daktari Samia Suluhu Hassan, nilijiuliza Daktari Samia Suluhu Hassan ni nani? Nikamfahamu. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni rais mpenda haki, na ni rais mpenda watu. Kila Mtanzania anampenda. Ndio maana miradi ya kimkakati tofauti tofauti imeweza kusimamiwa na imeweza kutekelezwa. Tumeona kwamba kusimamia nitakuja kwenye hiyo mada, ushanifahamu? Na hapa kwanza Bashraf, hii tunaisha Bashraf. Ehe, tunaona baada ya Dr. John Pombe Magufuli kutangulia mbele ya haki, tuliona namna gani miradi iliyokuwa imeachwa bado ikiwa haijaisha, na watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba ile miradi isikamilike, lakini kwa upendo wa Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mahaba yake kwa Watanzania akaamua kwa 100% kutosimamisha mradi wa aina yoyote, bwawa la Mwalimu Nyerere, Kigogo Busisi na mahospitali, mashule yote yakakamilishwa. Maana nikasema rais wetu ana mapenzi. Kwa baada kuona rais wetu ana mapenzi, tukaona kwamba akijitokeza mtu wa aina yoyote, hata dadao Mange Kimambi alishakuposti, nilizungumza wazi kabisa, atakayemchokoza Rais Samia nitazaa naye, na nikasema atakayemchokoza Makonda pia nitazaa naye. Ushanifahamu? Nilizungumza haya maneno, nilikuwa sitanii huyu Yona, mimi ndo bosi wake. Na sasa hivi ninawaambia mtuache, mtuache. Mkiendelea kutuchokonoa tutachokonoleka, na tukichokonoleka itakuwa ni mtihani wa hali ya juu. Mimi naondoka zangu, bahati nzuri mimi nasafiri, naenda zangu nje kidogo, naenda kupumzika. Yona yeye anabaki na wengine wanabaki. Nitawaachia tu wajomba, nyinyi zungumzeni tu huko.
Katika kitu ambacho namshauri Nshala asithubutu kutetea muuaji John Heche. Hawa watu ninawataja hapa, na mwingine yuko huko gerezani muhaini, na wengine. Hawa watu wametengeneza madhira makubwa kwa Watanzania. Kuna watu wamemwagiwa tindikali. Huyo John Mnyika alimwagia kijana Musa Tesha tindikali mpaka leo uso wake unaoza. Bahati nzuri waziri mkuu anajua. Kwa hiyo sisi tunaposimama, tunapozungumza kama wanaharakati huru, haya mambo tuna ushahidi nayo. Haya mambo baadhi ya viongozi wana ushahidi nayo. Na ndio maana namwambia Nshala, nenda taratibu, lakini ukitaka tukutane mahakamani, kwa sababu tunaenda kuwaumbua watekaji wakubwa kwenye taifa letu.
Hawa watu wametuumiza sana. Hawa watu wameumiza familia zetu sana. Hawa watu wameumiza familia nyingi sana. Na ndio maana sikushangaa John Mnyika kujibu kipindi siku ile. Mimi ninavyomfahamu John Mnyika miaka 2014 15 aliugua kichaa. Na bahati mbaya zaidi kichaa huwa hakiponi. John Mnyika aliugua kichaa, si tulimfunga kamba. Labda niwaambieni, mimi nimeishi jirani na John Mnyika, jirani yangu Mtoni na Azimio. Aliugua kichaa tukamfunga kamba. Bahati mbaya sijui nzuri, mjomba wake ambaye ni Freeman akamchukua akampeleka sijui Uingereza kumtibu, sijui alimpeleka wapi, akatibiwa akapona. Kwa hiyo kichaa automatically hakiwezi kupona. Kwa hiyo ndio maana Mnyika kichaa kinaenda machuale kinapona, baadaye kinarudi. Sasa hivi inawezekana yuko kwenye matatizo yake yale, kwa hiyo tuendelee kumsamehe. Lakini Rugemeleza Nshala, mwanasheria wa Chadema, wewe njoo tukutane sehemu yoyote unapopataka, sisi tutaendelea kusimamia msimamo. Watekaji sugu ni Chadema, watekaji sugu ni John Mnyika, watekaji sugu ni John Heche, kwa sababu walianzisha harakati hizi mwaka 2012, walikuwepo kwenye hicho kikao. Walianzisha harakati za kuteka na kuumiza watu tu waisingizie serikali ya CCM. Yaani maana yake mtu maarufu kwa mfano mimi naomba waandishi niwape tena mfano. Kwa sasa hivi mtu maarufu anayepiga piga mikelele ni Mwabukusi. Kwa hiyo ikitokea tu bahati mbaya Mwabukusi akatekwa, manake Chadema wanatengeneza mkakati, wanamteka. Wakishamteka wananchi wa kawaida watajua wao kwa sababu anaitukana serikali ni serikali. Ndio mfumo wa Chadema walitengeneza hiyo. Kwa hiyo wanatafuta mtu maarufu au mtu wao wa ndani, wanamteka, wakishamteka wanasingizia ni serikali ya CCM. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimama kuitetea serikali kwamba haihusiki kwenye utekaji. Watekaji sugu ni hawa hao Chadema. Swala la kwanza hilo la mwanasheria anatakiwa aelewe hayo yote anayobwabwaja abwabwaje kwa sababu hayajui. Maskini wa Mungu. Angekuwa anayajua asingezungumza hivyo, kwa sababu angejua tunaenda kuwafunga. Na ndio maana John Mnyika ameshtuka kwamba anaenda kushtakiwa baada ya mauaji yale Ali Kibao. Sasa ameogopa, anajua nini kitatokea mbele yake. Lakini cha pili ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii ambayo nataka nifafanue sasa. Watanzania, baadhi ya Watanzania kwenye mitandao ya kijamii maskini wa Mungu hawaelewi. Kwa hiyo acha Watanzania wa nje, Watanzania wa mitandao ya kijamii hawaelewi. Unajikuta Mtanzania tu wa kawaida anakurupuka. Mimi nazungumza swala la utekaji, yeye ananitukana, ananiambia matusi, ananidhihaki, lakini kiuhalisia ni kweli mimi nilichosoma kwa hao watu hawajui. Na hata viongozi wa serikali baadhi, hata viongozi wa serikali baadhi, yawezekana haya mambo tunayazungumza mimi na Kombo hawayajui, maskini wa Mungu. Wanajua sisi tunafanya masiara. Yaani tuko hapa tunazungumza na vyombo vya habari, baadhi ya viongozi wa serikali wanajua tunafanya masiara. Hatufanyi masiara, tuko very serious. Watu wameumizwa na Chadema, watu wametekwa na Chadema. Na ndio maana Chadema wako busy kusingizia jeshi letu la polisi. Ndio maana Chadema wako busy kusingizia vyombo vya ulinzi na usalama. Ndio maana Chadema wako busy kusingizia viongozi wa serikali. Wanawasingizia viongozi wa serikali na viongozi wa serikali wanaingia kingi kwa sababu hawajui. Tunajua wengine wanatuonya, tunajua wengine wanatuambia tusifanye hivyo, lakini naombeni niwaambie, katika harakati za kutetea kuambia Chadema ni watekaji, nitasimama imara na sitarudi nyuma. Yaani mimi nitasema mtekaji ni nani, na nitasema kwa sababu niliwashuhudia hao watu. Na mkitaka evidence waliotekwa wapo, tutawaleta. Mkimtaka Musa Tesha yuko Igunga, tumuiteni aje hapa. Mtoto wa watu anaoza kwa sababu ya Mnyika katika msitu wa Aniani. Chadema walikuwa wanatumia pepper spray hawa, na tutawataja tena. Afadhali Mnyika unyamaze, kwa sababu kuna wengine ambao hatuwezi kuwataja hapa, tumewaacha. Tutawataja paka wale miamba ambayo alikuwa anakusponsor wewe kipindi hicho ukiwa una hela. Kwa hiyo ndio maana tunapozungumza haya mambo, baadhi ya viongozi wanaona hivi hivi hao watu vipi wanatudhihaki, lakini ukweli ni kwamba sisi tunayazungumza tuna ushahidi. Niliwaambia swala la Ali Kibao, mzee Ali Kibao ameitwa kutoka Tanga. Nimwambia viongozi wa serikali, simrudi muangalie ruzuku mmeingiza lini? Kabla Septemba 2014 muangalie ruzuku ile ya mama aliyoingiza kwa Mkupu imeingia lini. Mtaona ile ruzuku ilivyoingia. Ali Kibao katoka Tanga akaja kwa ajili ya kuchukua malimbikizo yake, kwa sababu ndiye alikuwa anaongoza vikosi vya kuteka watu. Amekuja kuchukua pesa yake, wale jamaa wakamwambia tumkate panga. Akawaambia mimi naenda Tanga, ama zangu ama zao. Maana yake nini? Kulikuwa na mambo mawili. Moja, Kulikuwa na swala la ruzuku imeingia, Ali Kibao anataka hela yake. Lakini pili, kulikuwa na uchaguzi mkuu. Na Ali Kibao tunajua alikuwa anatofautiana na mgombea gani, na Mnyika alikuwa kwa mgombea gani. Sasa Ali Kibao akamwambia, naondoka kwenda Tanga, nikifika Tanga ama zangu ama zenu. Kwani amekatiza kilomita chache kutoka kwa nyumba ya Tundu Lissu, nyumbani kwa Tundu Lissu, kila mtu anapajua. Kilomita chache kutoka kwa Lissu, Kibo anachukuliwa kwa sababu ndio walitengeneza bezi yao ya kutekea watu. Na ndio maana mkiona matukio yote ya kuteka watu wanapeleka Ununio ni hao wao jamaa, kwa sababu ndio bezi yao, ndio kwenye nyumba zao. Kwa sasa leo sisi tunapozungumza tunaona watu mitandaoni hawaelewi, ndio maana nikasema nije nifafanue. Yawezekana hata baadhi ya viongozi wetu wa serikali hawaelewi, wanaona tunaongea tu. Sisi hatuongei, tuko very serious kulitetea hili taifa. Kwa hiyo viongozi popote mlipo mjue tutazungumza haya mambo kwa sababu tuna ushahidi nayo. Lakini mimi mwandishi niwaambieni, kuna baadhi ya viongozi bahati nzuri wameshika sasa hivi nafasi nzuri. Kwa hiyo wanajua haya mambo yanavyotendeka. Wanapotuona tunazungumza wanajua. Naomba niwataje. Waziri mkuu wetu anajua, kwa sababu akiwa naibu katibu mkuu haya masuala yalipotokea alisimama imara na alikataa, na alienda kumtibu Musa Tesha India. Yeye ndiye alimpeleka Musa Tesha kutibiwa India. Sura ilikuwa inaharibika. Bila waziri mkuu huyu akiwa huko alivyomsaidia Musa Tesha, ndio mnamuona Musa Tesha anatembea paka leo. Kwa hiyo kitu ambacho kinanipa moyo na ujasiri, waziri mkuu haya mambo anayajua akiwa naibu katibu mkuu, na ndio maana anashughulika nao hawa watu. Kwa hiyo naamini hii vita tutashinda kwa sababu waziri mkuu yuko pale. Lakini waziri wa mambo ya ndani alikuwa humo ndani, Patrobas Katambi, anawajua hawa watu, anayajua hayo matukio. Kitengo cha Red Brigade kilikuwa ndani yake kinaongozwa na baraza la vijana ambaye alikuwa mwenyekiti, japo Patrobas Katambi alichelewa. Mkakati wa kuteka na kuumiza watu ulianzishwa mwaka 2012. Patrobas Katambi ameingia 14, watu wameshatekwa tekwa sana, wameshaumizwa umizwa sana, lakini kitengo hicho anakijua. Kwa hiyo tunashukuru Dr. Samia kumteua Katambi kukaa pale kwenye wizara ya mambo ya ndani, kwa sababu Katambi anajua haya mambo yanayotokea na watasema na watasimama, na ndio maana tunapata ujasiri wa kuyasema haya mambo, kwa sababu pale juu wangekuwepo viongozi wasiojua haya mambo, ningekuwa nasema ehe, yawezekana wote ni hawajui. Lakini baadhi ya viongozi wakina Silinde wako wizarani wanajua, na baadhi ya wabunge wa viti maalum 19 COVID-19 walikuwa wanawaita, wengi wamehamia CCM, wako majimboni wanayajua haya mambo. Chadema walishiriki kuteka watu, walishiriki kuwaumiza watu, na wao walikuwa wanaingia kwenye vikao hivyo vya makao makuu. Kwa hiyo hicho tu kinanipa moyo kwamba kuna baadhi ya viongozi wako serikalini haya mambo na wanayajua, na baadhi ya viongozi ambao wameshika baadhi ya vyeo vya CCM wanayajua, lakini kuna baadhi ya viongozi wa CCM wa juu kweli wengine hawajui, wanatushangaa. Sasa viongozi wa CCM wengine wanatushangaa, viongozi wa serikali wengine wanatushangaa, na baadhi ya wananchi wengine wanatushangaa. Sasa wanaona kama tunajipendekeza.
Wanaona kama tunajipendekeza.
Sisi hatujipendekezi, tunazungumza na hamna mtu anayetutuma. Ngoja niwaambieni, hakuna mtu anayetutuma. Tunapozungumza kumlinda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamlinda kama Watanzania wa kawaida, raia. Yaani maana yake nini? Yule ni rais wetu, ndio amiri jeshi mkuu, ndio raia namba moja. Tunapoona anataka kuonewa na wahuni ambao huo ushahidi tunao, lazima tuseme. Na ndio maana mimi nashukuru kwamba Rais Samia kuna baadhi ya viongozi amewateua kwa kujua kwa intelijensia zake wako pale juu wanayajua haya mambo. Plus IGP Wambura aliniokota mimi, anajua Ununio kilichokuwa kinafanyika akiwa RPC Kinondoni. Alikuja pale na Habibu Mchange wakaniokota mimi, nimetupwa. Na Dr. Slaa namsikia amesema na ameandika kwa, tulijua amekufa. Kwa hiyo tunapozungumza haya mambo tunazungumza, wengine tulitekwa na Chadema, wengine tulitekwa na Mnyika, wengine tulitekwa na Heche. Kwa hiyo tunapozungumza Rugemeleza Nshala, nikwambie wewe Rugemeleza, wewe mwanasheria wa Chadema, wewe Rugemeleza Nshala, sawa, tunakwambia hivi, mimi mwenyewe ni muhusika.
Usimfokee mwelekezi. Usimfokee mwelekezi.
Huyo Mnyika huyo, aka Mnyika unakatetea yako, kaliniteka mimi. Huyo Heche aliniteka mimi. Huyo Mnyika muone alimwagia mtu tindikali. Kwa hiyo unapotaka kwenda mahakamani nenda.
Ili tudili na wewe ambaye hujui chochote, utashughulikiwa wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, inawezekana na wewe kweli kama wale wengine ambao kwenye mitandao hawajui, Rugemeleza na wewe inawezekana haujui, naye tutakusamehe. Kama viongozi wa serikali wengine ambao hawajui, kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi baadhi hawajui, wanatuona tunachokiongea, tunaongea ongea tu. Lakini ukweli ni kwamba baada ya mada hizi tukimaliza, tutaanza kuwaonyesha namna walivyoumiza watu na walivyoteka watu kwa picha na ushahidi kwenye mitandao ya kijamii. Ama zao ama zetu, lazima tuwaseme hawa watu. Baada ya kutoa ufafanuzi wa kwanza wa viongozi na watu wengine ambao hawajui haya mambo, naomba niwaambieni, muda sio mrefu sisi tutakuja kufafanua haya maswala kwa ushahidi, ili au wanasheria wanaojidai na wanadanganya watu wengine wanatuita sijui Musiba, Yona utakuwa kama Musiba. Sasa Musiba alikuwa anapiga propaganda. Mimi sipigi propaganda. Mimi naleta ushahidi. Tena je, waandishi wa habari mwe mnaweka hapo Musa Tesha alivyomwagiwa tindikali. Hebu mkiweka video zenu mwekeni Musa Tesha alivyomwagiwa tindikali, muone.
Ilikuwaje siku anamwagiwa tindikali?
Musa Tesha, yani ilikuwa ni uchaguzi Igunga.
Ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni saa ngapi? Ni wapi?
Uchaguzi mdogo Igunga. Chadema kipindi hicho ndio wametengeneza mkakati wa kuteka watu na kuumiza watu.
Maana nasikia kuna mke wa kiongozi mmoja wa chama chao alilawiti.
Hiyo ni Iringa. Huo ni uchaguzi mdogo Iringa alilawitiwa.
Kiongozi wao alilawiti.
Huyo ni nani?
Mke wa kiongozi wao. Ni sahihi?
Mke wa Dr. Slaa alikuwa upande wa CCM.
Ni sahihi?
Ni kweli.
Hayo sitaki kuyajua.
Anajulikana, hata yeye mwenyewe anaweza kutoa ushahidi. Ni kiongozi sasa hivi arudi CCM, anajulikana.
Tuache.
Ndio maana tunasema yule dogo amechukuliwa na Mnyika wakampeleka msitu wa Hanang, wakamwagia tindikali.
Kwa nini walimpeleka?
Yani ngoja nikwambie, kipindi kile Chadema walikuwa wanatengeneza mkakati wa kuionyesha, kuwatisha CCM kwenye uchaguzi mdogo, wakiamini chaguzi zote ndogo lazima washinde. Sasa Musa Tesha shida yake yeye alikuwa anaitwa Musa Tesha. Unajua maana ya Tesha? Tesha ni nani? Mchaga. Yaani Chadema waliamini popote wanapokutana na Mchaga, Mchaga ni Chadema. Sasa yule dogo akiwa pale Igunga ndio mwanaharakati mkubwa wa kusaidia Chama cha Mapinduzi kushinda. Kwa hiyo wale wakasema, kwa nini wewe Mchaga huko ndani ya CCM? Anawaambia hiki ndio chama, na mimi kila mtu ana haki na chama chake, kwa nini unanilazimisha? Yule kijana akatengenezewa mazingira, akachukuliwa kwa sababu alikuwa na nguvu Igunga, akamwagiwa tindikali. Sasa viongozi wa CCM walivyogundua huyu jamaa amemwagiwa tindikali, wakajiorganize kuwahi. Wakati wanawahi, Mnyika huyu alimwacha mwenzake. Ndio maana anasema hivi, Mnyika tunataka tusimtaje huyo mtu kwa sababu sasa hivi amehamia kwanza Chauma huyo mwenzako.
Kumhifadhi
Yule mtu wakati Mnyika anakimbia na gari Land Cruiser anamwacha msituni. Bahati nzuri alikuwa na pepper spray mfukoni. Kwa hiyo yule jamaa huyo ambaye simtaji huko Chauma, ndugu yake huyo, wakati anakimbia yule mtu anakimbia, spray, pepper spray zile akawa anazimwaga.
huyu jamaa. Simtaje.
Wakati anazimwaga CCM, wale wana CCM wakati wanakuja wakagundua inawezekana ni tindikali ile ile waliomwagia yule mtu. Kwa hiyo wakaogopa, wakarudi nyuma. Kurudi nyuma ndio akawaya akaingia kwenye gari. Kwa hiyo hawakumpata. Hawa Chadema walishawahi kuchinja mtu na msumeno Igunga.
Wapi?
Chinja mtu hawa kwenye uchaguzi mdogo waliua hawa.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Si uchaguzi wanatengeneza kuwatisha CCM wasiingie kwenye uchaguzi. Yaani labda nikupe mfano na
Na mimi nataka uniambie ilikuwa kwaje. Mimi nataka kujua, sijajua.
yaani nataka nikupe mfano ili unielewe. Yaani kilichotengenezwa na CUF Zanzibar upande wa Pemba kipindi kile mpaka uoga, ndio Chadema wakileta kukopi na kupesti hapa nani upande wa bara kipindi hicho miaka hiyo, kwamba waanze kuwatandika vijana ambao wako Chama cha Mapinduzi ili waichukie CCM, waone CCM ni sehemu ambayo sio pazuri. Yani maana yake wao Chadema wanakupiga
Wakiwa wamevaa nguo za chama za CCM au?
moja, wakiwa wanabaka wanavaa nguo za CCM hao Chadema, wakiwa wanapiga wanavaa nguo za Chadema.
Wewe ulikuwepo, ngoja kwanza. Jamani, mimi ni kitaaluma ni mwandishi na wasaidia watazamaji wapate kujua na mwenyewe nipate kujua, mengine si.
Sawa sawa, karibu uliza.
Umesema kwamba walikuwa wanavaa nguo za CCM. Huu mkakati kipindi unapangwa ndani ya Chadema ulishawahi kusikia au ilikuwaje mpaka ukajua haya yote?
Wakati nilikuwemo ndani yote Stumo tunajua.
Ulikuwa kwa mipango yote inapangwa ulikuwa na wewe ulikuwa mwenyekiti wa wilaya.
Sina mimi nilikuwa mwenyekiti wa wilaya.
Katika uongozi wako haukuumiza mtu wewe?
Sijawahi na siwezi kuumiza mtu kwanza.
Endelea basi, endelea. Ilikuwa ni hilo tu basi.
Na ili ugundue sijawahi kuumiza mtu, Wakati wanatengeneza mikakati ya kuumiza na kuteka watu, nilimtafuta naibu katibu mkuu wa CCM ambaye ni Mwigulu Nchemba.
Ulimpigia wewe?
Nilipigia simu nikamwambia na nikaongea naye, nikamwambia mimi siwezi kuendelea kuwa na chama ambacho kinateka na kuumiza watu, na tukampa na ushahidi, na ndio kisa cha hicho ushahidi plus mambo ya uchaguzi wakaniteka mimi.
Je, Chadema ilikuwepo sasa hivi ina uwezo wa kufanya haya mambo mpaka sasa?
Inaweza kufanya, si bado wanaendelea kufanya mambo matukio ya ajabu ajabu, si bado wanateka watu. Watu bado wanateka watu, na wakishakupiga, ngoja nikwambie, wewe unaweza kupata bahati mbaya ajali. Chadema wanakutafuta, Chadema wanakutafuta, wanakuambia isingizie serikali ya CCM.
Ilitokea, mambo ilitokea. Nakumbuka ilitokea, si ndio ilikuwa hivyo?
Ehe, wanasema. Kwa hiyo Chadema sasa hivi hata kipindi hiki kilichotokea, waweza kutafuta mtu yeyote mgonjwa, wakasema singizia wewe umekufa siku ya Oktoba. Wanafuata ndugu zake, wewe sema Oktoba 29 ndio umepigwa risasi.
Na wanawapa hela.
Wamefuata, wamewapa watu hela wengi sana hapo Mbagala Chamazi. Wamewapa watu hela. Mimi kuna mtu mmoja, ushahidi upo, wamempa mtu hela kwamba asingizie ndugu yao amekufa tarehe 29 Oktoba.
Ushahidi unao?
Yaani alipigwa risasi, mauti amemkuta kwa sababu ya tarehe 29 Oktoba. Chadema wanayafanya hayo mambo, na kwa sababu ambaye anayafanya hayo mambo ni muhaini plus ambaye ameshika hicho cheo sasa hivi ambaye ni John Heche. Ako Kaheche ako. Labda nikusaidie. Ako Kaheche ujue kamekuwaje, kamekuwa maarufu. Kuna kipindi ilitokea bahati mbaya ajali ya mtu mmoja anaitwa Chacha Wangwe. Chacha Wangwe, ajali ile ilitengenezwa na Chadema. Chacha Wangwe alikuwa anataka uwenyekiti.
Kwa nini? Ilikuwa mimi ukinigusa lazima nikuulize.
Chadema, Chacha Wangwe alikuwa anataka uwenyekiti wa Chadema Taifa. Kipindi hicho akawa anahoji kwa nini ruzuku zinatumiwa vibaya, kwa nini viongozi wanachagua ndugu zao kuwa viti maalum. Maana yake nini? Maana yake ukienda pale makao makuu, dada zake Freeman kipindi hicho wako ni wabunge wa viti maalum wakina Susan Limo. Ndugu zake huyu muhaini huyu, dada yake tumbo moja Christina Lissu, dada yake muhaini tumbo moja, alipewa kadi ya Chadema uwanja wa ndege. Alikuwa sio mwana Chadema, alikuwa Uingereza. Alishuka pale akapewa kadi, akapewa ubunge wa viti maalum. Chacha Wangwe akahoji, kwa nini mnateua viti maalum kiundugu? Kwa nini tusitengeneze mkakati mwingine? Kwa nini tutumie ruzuku ya chama tusipeleke huko mikoani? Aliuliza mambo mengi sana Chacha Wangwe, akataka kuijenga chama.
Kwa lengo la kutaka kuijenga Chadema.
Wakamuua. Sasa wakati wanamuua anatokea, walimuua, si ajali itengenezwa, aliwekwa Mchaga yule.
Walimuaje? Mchaga gani?
Unamjua Maria.
Maria ndo nani?
Maria unamjua yeye huyo makao makuu ya Chadema. Sasa kama wewe umjui, maana yake tukitaja Maria wengine wanamjua, yuko makao makuu, alikuwa makao makuu ya Chadema. Walivyosambaratika Chauma, maana yake naamini hayupo. Sasa yule jamaa alikuwemo mule ndani kuorganize mchongo wa kummaliza Maria. Baada ya kummaliza Maria, kummaliza Chacha Wangwe, huyo mnayemuona ako kaka huyo John Heche huyo, John Heche huyo akacheza mchongo akaenda kuchukua vyeo vya Chacha Wangwe pale. Na John Heche ndio aliwaka lulu baada ya Chacha Wangwe kufariki dunia, kwa sababu alikuwa anatumika na viongozi wa juu.
Haya, Chichangu alikuwa na cheo gani kipindi hicho?
Alikuwa makamu mwenyekiti, cheo cha huyo huyo Heche, na alikuwa diwani wa Tarime na alikuwa mbunge wa Tarime.
Endelea na mada yako bwana.
Sasa alivyotoka, kumbe Heche alikuwa anatafuta vyeo vyake vya udiwani na ubunge. Maana yake nini? Watu maarufu wote wako Tarime, ikatengenezwa mkakati wa kummaliza. Walivyomaliza ndio hapo Heche amepanda vyeo, mwenye makamu mwenye, baadaye akawa mwenyekiti wa vijana na kuendelea na vitu kama hivyo.
Ili uache kuwazungumzia hawa jamaa, unatakiwa wakufanyie nini? Yaani wafanye nini?
Wakina nani?
Kina cha, nani uache kuwazungumzia kina Heche na kina
Siwezi nikawaacha hawa mpaka watakapotubu. Yaani siku ambapo John Heche, John Mnyika,
una kisasi nao.
Lissu, sio kisasi, wameumiza watu wengi. Kwa hiyo mimi, unajua katika dunia hii kuna mtu anaweza kujitokeza akawa mtetezi wa watu wengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimeamua kwa makusudi kuwa mtetezi wa watu wengine. Kuna watu hawasemi, wanaogopa Chadema, wanaogopa matusi. Kwani mimi si nikishaandika hapo wananitukana wana mitandao?
Matusi sio tatizo, issue kudhuru.
Matusi kudhuru. Wenyewe si unajua tu watekaji waendelee kuteka. Mwenyezi Mungu mimi ananilinda kwa sababu si waliniteka mara ya kwanza.
Nusu ya kufa.
Aliyeniokoa ni Mwenyezi Mungu, na Dr. Slaa alikiri akasema tulijua amekufa, lakini bado nadunda na Mungu ananisaidia. Hata mkija tena nalindwa na majeshi, Mwenyezi Mungu ananilinda. Na ndio maana nitasema kweli kweli daima, uongo na fitina kwangu mwiko. Yaani ili niwasamee lazima John Heche, John Mnyika, tokeni hadharani, mtubu kwamba mmeua, mmeteka, mmeumiza. Hapo ndio nitawasamee. Mkitubu na wasamee, lakini bila kutubu siwezi kuwasamehe. Nitashughulika na ninyi Kiulalo ulalo. Habibu Mchange anasema tutashughulika na Heche, tutashughulika na Mnyika, tutashughulika na watekaji wowote kiulalo ulalo, na atakayejitokeza kunijibu mimi hao vidagaa siwezi nikawajibu hao.
Vidagaa kweli au kweli vidagaa, achana nao.
Vidagaa dagaa siwezi nikawajibu. Mimi ninajibu yale makambare yale makina Lissu muhaini, ninajibu Heche, ninajibu Mnyika anayejitokeza. Huyu naye naibu katibu mkuu sio mtu, sio ni kimtu sio mtu nani Gorugwa sio anaitwa, achana naye huyo.
Sio mtu, achana na yeye. Yona Kombo mwenye jina ni Kombo kuliko yeye. Achana naye, usitaje jina. Usitaje majina watu, achana nao. Wanatafuta sababu.
Mimi nataka miamba.
Wanatafuta sababu wakafungue kesi wapate pesa za kuwapa vijana wako. Sisi ni masikini mbwa.
Kesi hawawezi kufungua hao, wewe wanafungua kesi hao Wahindi wewe. Yaani hao hawawezi na kuhakikishia hawawezi kufungua kesi hao.
Na zile video, kuna zile video uliniambia siku moja kwamba kuna ushahidi, kuna watu walikuwa wanawateka alafu wanawabaka. Mmoja kijana mmoja naye katekwa na chombo kimoja cha habari, alitekwa na akafanywa mchezo mbaya.
Video zipo. Si ushahidi huko hata kwenye Facebook.
Sasa mwambie, mpe salamu hizi huyo kijana.
We huyo kijana kabla hamjarusha hii na jina litatajwa kwenye ile clip, nitawapa ile clip.
Msimtajie jina. Usitaki kumtaje jina.
Nitawapa, mtaiweka pale.
Maana anatushambulia kwenye media yake. Kwenye media yake.
Anashambulia sana.
Sasa tunampa salamu kwamba ujumbe wake tunao.
Tunamuonya.
Tunamuonya na tunakuonya.
Na ni mdogo wangu namuonya. Tunakuonya, hatukutaji jina.
Na huyu bwana siku moja alinipigia simu akasema, Bwana Kombo, tulikubaliana tokea mwanzo kwamba mimi na wewe tusigusane. Nikamfanyia heshima kubwa sana. Nikawaambia vijana waliopandisha ile video, shusheni hiyo video kwa kumheshimu yeye. Lakini juzi naona anashadidia ugomvi ambao yeye haumuhusu. Sasa video yake kwa taarifa yake tunazo. Mimi sijawahi kuzungumza uongo.
Na
Mimi sitamtaja jina na mheshimu. Akipata ujumbe huu na yeye atakaa mita 100. Mchezo aliofanyiwa tunaujua.
Tutaweka.
Tumeletewa na watu. Mimi nimeletewa na watu.
Tutaweka.
Wameniletea watu. Kombo, huyu jamaa wapiga kwenye media yenu alishawahi kufanyiwa hiki na alishawahi kutekwa na watu fulani.
Tutaweka. Tutaweka. Alikaa siku 7 ndani.
Alikaa siku 7 ndani na sio serikali, hapana. Ushanifahamu?
Chadema.
Hiyo mimi sijui.
Chadema ndio walimteka.
Hiyo sijui.
Ndugu yangu, wanaoteka ni Chadema.
Sawa eh?
Rugemeleza Nshala, nenda popote, wanaoteka ni Chadema kwa ushahidi.
Nisikilize sasa. Sasa hoja yangu mimi kubwa hapa namwambia huyu kijana, kwa kuwa tunaheshimiana, mimi lengo langu hapa si kugombanisha Watanzania. Tunachokifanya sisi ni kuwaeleza ukweli wa Tanzania. Maana kuna baadhi ya watu wamekaa, kazi yao kubwa Yona ni kuhakikisha wanamchafua rais, aonekane rais sio kiumbe. Rais kwamba wanachotaka kukifanya wao, rais aonekane kwamba rais ni mnyama, hajali binadamu wake. Ndicho wanachokifanya hawa watu. Sasa kama kweli watu tunajua siri zao na zimeanza kutoboka, na sasa hivi watu washaanza kutafuta visa za kuondoka. Kuna watu washaanza kutafuta visa za kukimbia taifa. Sasa vijana wenzetu ambao mtahitajika kutumika, tunawaombeni. Sisi kweli nimeweza mkatuhukumu kwamba tunafarakanisha Watanzania. Sisi hatufarakanishi Watanzania, zaidi tunasema ukweli uliokuwepo. Sisi lengo letu si kumgombanisha Mtanzania na rais wetu, hapana. Tunahitaji Watanzania wote tuwe kitu hichi. Hiyo ndio mahubiri yangu mimi kila siku.
Kabisa. Ya.
Ndio maana mimi nina madhaifu yangu, nina mapungufu yangu kama binadamu. Ushanifahamu? Na nikikosea watu wananiambia Kombo hapo umekosea.
Na wewe ukuwepo huko, wewe ukuwepo Chadema.
Na mimi sikuwepo huko.
Yani anatakiwa kwanza kupelekwa mahakamani ni mimi.
Mimi sijui. Ni wewe.
Wewe ukuwepo huko, mimi ndo na ushahidi. Yaani hawa jamaa, huyu Rugemeleza Nshala na wanasheria wenzake, hawa wanasheria fake, wanatakiwa waniite mimi. Mimi ndo na ushahidi wa John Mnyika.
Shika hiyo Battle. Battle TV shikeni hiyo.
Mimi ndo na ushahidi wa John Mnyika mimi. Mimi ndo na ushahidi wa John Heche. Mimi ndo na ushahidi wa Mnyika kuugua kichaa nyumbani kwao. Mimi ndo na ushahidi huo. Kwa hiyo wasiingize mtu yoyote kwa sababu hata mimi bado kesi yangu inatakiwa ianze upya. Hizi kesi za nini za jinai huwa hazifi.
Na Yona mimi nakushauri fungua tuanze kesi.
Tunatakiwa tuwafungulie kina Mnyika hawa.
Tufungue kesi.
Mnyika pale pale Azimio ndio alituma watu wakaja ofisini kwangu wakafunga ofisi, majina yote.
Kesi mpya. Na majina si hapo? Unayo.
Nataka nitume sasa hivi ya Absalom Kibanda waliomteka wote naweka wazi. Maana hawa jamani wauni waliomteka Kibanda, Absalom mwandishi, naweka wazi majina wote. Tena sasa hivi mnatakiwa mkamatwe kwa sababu mmecheza na taifa hili muda mrefu sana. Yaani wewe unamuua mzee wa watu Ali Kibao, afu unakuja kusingizia serikali.
Alafu mtu mmoja anaibuka mwanasheria anajidai kukutetea. Unamtetea huyo kama nani huyo? Wakati ni muuaji. Haiwezekani. Mimi nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.